Usiseme umemwona kwanza alivyokwenda hiyo juzi. Mimi nilikuwepo uwanja ndege pale. Katoka nusu kaputi hapa. Kwa yule marehemu yule alotoka nusu kaputi hapa, nikwambia sasa hivi yuko Uarabuni, kesho wanaliua lile. Sasa tumepiga donei hapa, tumepiga lambilambi. Kwa kesho mida mida tunatuma kule Uarabuni kwamba marehemu huyo tunaomba mtusafirishie. Maana tarehe 5 tunakuja tunalizungua hapa, tunalidunda dunda hapa hapa. Nimekwambia marehemu yule kuna kutoka kule kaka. Hivi kwa mpira ule aliocheza juzi, nikiangalia kacheza mpaka kajimaliza, ninavyokueleza kacheza mpaka kajimaliza, yani kama ni gari umepiga mpaka 180 afu mwenzako ana 30 tu. Yani Mwarabu ana 30 akapiga 150. Unaona nani kajimaliza hapo? Ninavyokueleza hivyo, kwanza kipindi cha kwanza aliongoza position. Mwarabu ana 30, Simbiliso ana position 70. Kipindi cha pili mpaka mpira unakwenda kuisha, Mwarabu ana 25, yule Simbilisi ana 75. Nani kajimaliza hapo? Alafu Mwarabu anakwambia mimi sijamaliza, hatujamaliza, njoo nyumbani. Kule msiba mzito unakwenda kutokea. Watalidunda lile kule na kwambia litakuja limejeruhiwa kama punda.
Na umekuwa na tabia au umekuwa na ni kama utaratibu wako kwamba hao huwa wanaondoka na mabasi mengine. Je, umeshuhudia wakiondoka na ndege?
Sasa ngoja, unajua wale mabwana wale kwanza wanapoondoka wanaondokaga kwa mbwembwe. Mimi si nipo uwanja ndege pale. Mimi wanapoondokaga, mimi nawangojaga na naonaga pale uwanja ndege wanaondoka. Sasa kwenye kurudi kaka, mkitaka muone, maana hata juzi si mlikuwa hapo uwanja ndege pale mnaona wanapokwenda kwa mbwembwe wale. Wanakuambia wanaenda kutoboa pua au masikio. Yule Ahmed Ally anasema sio wanaenda kutoboa, sio wanaenda kutoboa pua au masikio. Sasa umeondoka uwanja ndege. Sasa siku ya kurudi, usipate hata tabu ya kwenda uwanja ndege. Nendeni kwenye vimbinyiko Mbezi, ndio mtakuta anarudi kule. Uwanja ndege utapona machungu pale, nimekwambia. Wanaenda kuchapika wale, nimekwambia. Wale Waarabu zile hamsa zile za hamsa zile tano zile zinaenda kurudi kule. Kwa pila lile ambao Mama Samia mwenyewe aliahidi milioni 10 kila goli ananunua. Mwisho siku anakuja kuona mbili mbili. Kuja kuangalia pila papatu papatu, mama kagoma kutoa milioni 20, akamwambia pila bovu ndio milioni 20 na wenda azimu. Watoto wa muda anabaki analialia. Kwa hiyo nimwambie mama mwenyewe anapenda vitu vizuri. Kwa pila hili uinome uiangasule, mama angeweka sasa hivi tungelamba milioni 30 hapo. Unaona bana? Kwa hiyo mama mwenyewe amechungulia mwanae pila la John Bocco, pila papatu papatu. Arsenal Wenger mwenyewe alivyokuwa anakuja, kumbe alikuja bule bule. Alikuja kuangalia kina Aziz Ki, alikuja kuangalia kina Pacome. Hey, mwisho wa siku anakuja kuwaona kina nani wale? Akina nani? Nani yule mwingine wanamuita sijui Mkuda na nani? Soka Nuti yule anayevujaga damu yule ndo anashinda. Boko. Au huja kumuona Boko, au unaweza kumuona mwingine mwenye jina jepesi kama Mgogo wa Kibu Denis. Akamwambia hamna mpira humu milioni.